KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa KASACO Media, hii ni Kasa Cup bwana we, mtanange mwingine huu baada ya Miracle kupoteza kwa bao moja dhidi ya timu ya Hodari. Leo wamekutana tena na timu ya Club United kutoka magharibi mwa kambi Hastroa pale, wakiwa chini ya mkufuzi kocha Mancini Rwayange. Bila shaka timu ya bwana Rwayange Club United wana jezi nyeupe na mistari ya rangi gani? Maji ya maharagi ndio. Alafu timu ya Miracle wana jezi ya Man City na pensi zao zile nyeusi. Bwana, kwa siku hii ya leo tunakuletea vitu vipya sana. Leo utakuwa mshangao mkubwa sana. Sitokuwa peke yangu, nitakuwa na sports lady wangu Kwok ambaye atakayekuwa hapa kwa kudadavua namna gani matukio atakavyokuwa yaendeshwa kwenye picha za marejeo. Vikosi vya timu vya kumbukumbu hapa, timu ya Club United wanapata picha pamoja hapa wakiwa na Fiford na Rwayange pia mwamba huyo hapo namuona kule. Timu ya Miracle na wenyewe wapo kwenye kikao cha dharura pale, wanajaribu kujipanga vizuri, waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya ili waweze kuchukua pointi tatu baada ya zile tatu za awali kuchukuliwa na wapinzani wao Hodari. Naam, Alex ndiye mwamuzi au tuseme yeye ndiye Pilato wa mchezo huu. Asalamu alaykum Nyarugusu, asalamu alaykum Kasako Cup. Bila shaka tayari kandanda limekwisha anzishwa. Miracle walianza kuanzisha mpira ule pale, na sasa hivi wao ndo ambao ni wamiliki wa mali ya. Sasa hivi Miracle wanatafuta mpenyo. Chonga mpira ule pale unakwenda kwa juu, unagongwa eda. Haya, wanakwenda sasa. Desi anashusha kule, hatari, fuata kwa kasi, namna gani wamempusha na kuwa anaunasa vizuri kabisa hapa Ndikumwami, golikipa huyu wa Miracle. Haya, wanaanza tena. Desi shusha vizuri kwa nambari 16, namna gani unagongwa kichwa. Twende sasa vizuri kabisa hapa. Ndisenga shusha pembeni huku, bado anaonana vizuri, anachomeka kula, lakini tafuta nambari 11 Boniface, bado anao, ataanza na nani? Boniface bado anajaribu kupiga kibeskeli, lakini kakutana na kizingiti. Piga ni kupiga ile pale, unakwenda mje wa kurushwa. Faida kwa timu Club United. Haya, mzigo narushwa haraka haraka pale, papatu papatu, unagongwa eda, lakini inakuwa ni foul. Hamna, ni mpira tena wa kurushwa, narushwa vizuri Desi. Shusha kule, lakini kazongwa zongwa. Mpira tena wa kurushwa tena, bado faida kwa timu ya klabu. Gonga kule, lakini hakufikia mtu. Unaokolewa. Twende vizuri kabisa hapa, unagongwa kichwa kizuri na Kai Piteni Zakayo. Rudisha huku tena, lakini umepoteza mali. Wanakwenda vutwa jezi, foul. Timu ya Club United awali walikuwa wakiita timu ya SGH3, timu ambazo ziliweza kuzua nguzo kambini hapa. SGH3 sasa hivi ya kulikuwa timu ambayo ilikuwa inaitwa 2VX, sasa hivi inaitwa Baraka Mosa. Kuna timu ambayo ilikuwa inaitwa C1, jina lake mpaka nilikague kwa sasa hivi ikiwa anaitwa jina gani? Haya bwana. Club United wanashabiki wao fulani hivi anaitwa Enyama. Yeah. Ametulia pale Toto Tundu. Yupo chini mchezaji wa Club United. Na wanamtazama pale. Nipo na sports lady wangu hapa Walker. Natakiwa akae pembeni hapa. Nakaa mbali na mic. Okay, wanaanza Dezoa. Tafuta mpira ule pale kwa kasi. Najaribu kugonga fyongo lakini bado. Sogeza tena, ni goal kick.
Inakuwa ni goal kick. Hamza Hassani ni mchezaji ambaye amekaa pale kati kwa ajili ya kumwadhibu goalkeeper Ndikumwami. Wana majina hawa watu wa klabu Miracle. Kuna Ndikumwami, Tuisabe, Justin. Okay, wanaanza vizuri namna gani? Katikati uwanja pale amedhibitiwa bado mfupi lakini anaumanya. Haya, wanakwenda sasa 15 bado anaangalia. Finya mtu, chenga kwanza hiyo, wa pili amekataa. Wanakwenda tena. Inua daruga lile pale, refa anasema fair challenge. Pembeni tena huko 15 anajaribu kunyoosha. Hatari. Gongwa heda unaokolewa. Bado tabu ipo pale pale. Wanaanza pembeni huku. Vijana wanaonana vizuri wa Miracle. Anasogeza huko lakini unambabatiza mtu unakwenda mje unakuwa na kurusha. Umemgonga namba 4 Dunia John. Mchezo wa leo na watu wengi kweli kweli. Vipi? Refari anaomba boli ibadilishwe. Holka, mchezo wa leo unaonaje huu? Kwa hizi dakika chache tu ambazo tumekwisha zishuhudia hapa.
Okay, naona kama upo vizuri sana lakini tukiangalia kwa Miracle naona kama wanajitahidi japokuwa alianza sana kwa kuanguka yani. Okay, dakika mbili za mwanzo yani wachezaji wawili walianza na kimuhemue wakawa wameanguka, kwa hiyo nikawa hata sielewi, lakini nikiangalia kabisa hapa wanajitahidi. Nafikiri leo ni siku ya wakuini au unasemaje?
Mimi nasubiri dakika 90 bwana. Miracle wako vizuri na Club United wako vizuri. Tusubiri tuone. Ni mpira wa kurusha kuelekezwa upande wa Club United. Chambuzi wangu huyo hapo bwana. Tayari ashapeleka karata. Okay, wanaanza vizuri miamba hii hatari, wanakwenda sasa. Hatari Hamza. Unatolewa mje, namba 9 anachezea kwa nyuma. Ngoma ni ya kurusha kuelekezwa wapi na kula kwako. Okay, anakwenda sasa namna gani ile kapitani amepoteza mpira ule pale Zakayo. Wanaanza sasa tena vizuri Obedi. Bado anao. Anauinua kule. Hatari. Golikipa anatoka. Oh, offside. Tayari amekwisha otea. Zungumza kidogo.
Okay, kwa nini labda golikipa atoke, yani anahofia nini? Alafu nikija kuangalia timu zote mbili zote zimekuja kwa kasi. Yaani wote wana uhakika kuwa mechi ya leo lazima. Alafu wote ni wapinzani, si unaelewa tena ni wapinzani. Sasa kipa kwa nini atoke hivi? Ingekuja kutokea labda amepigwa kabisa ndani, wewe hiyo kitu ungechukuliaje? Au angesema tena ni offside au vipi?
Ya lazima golikipa angefanya vile kwa sababu hakumtishia yule forward. Maana angekuja yule ambaye alikuwa na mpira angeona goli zote wamejazana pale. Na pale ingekuwa vigumu sana. Kwa hiyo ndo maana uliona alifanya vile.
Anaweza akaja anatokea, lakini bahati mbaya sasa mpira unakuja huku, anakuja kupoteza na yani anakuja kulinda ila anapoteza.
Ndio mistake hiyo.
Okay, unaona sasa.
Haya bwana, Miracle bado wanajaribu kufanya mashambulizi hapa na pale. Gonga huko lakini unaokolewa. Wakae makini vijana hawa. Zakayo anza pembeni huko nambari 13. Gonga pembeni huko lakini unagonga mtu. Unatolewa mjini wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Miracle. Haya, anakwenda kurusha Oswa. Pembeni huku kwake Hamza. Anauinua tena Zakayo akimtafuta Hamza, lakini ametoka kwa kasi fullback huyo wa Miracle na kuokoa jahazi lile pale. Zongo zongo umetolewa mjini wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Club United. Kandanda ni hatari kweli kweli. Shughuli ipo. Kazini kwao kuna kazi.
Kazini kuna kazi.
Ya Zakayo Chamba anatoa mje anakwenda kurusha nambari 15 huyu. Mika Michael. Sogeza mpira kule Jedone akintafuta Zakayo. Hamza kwenda mje. Nini? Goal kick. Sio kona bwana. Tulifikiri labda ni kona, tuhesabu kona.
Kona ya kwanza kwenye mchezo.
Ya, lakini haikuwa kona. Wanaanza haraka haraka Miracle. Wafanye nguvu wapate bao, la sivyo hey, kundi lao litanuka hili.
Anakwenda anachomoka kwa kasi sana. Shusha chini chini pale, oh, shika vizuri goalkeeper Peter Abwe.
Hiyo ndio kama ile kitu ambayo nimeongea kwa alivyopita, alikuwa ni namba ngapi? Maana nimeona kama alikuwa ni kwa nyuma kidogo, lakini unaona anaenda na mpira kwa kasi zaidi, anashindwa kuwa makini, anashindwa kulenga, yani ajui anaenda wapi. Malengo yake yanakuwa ni kufunga, lakini ajui anafanyeje.
Okay, haya wanakwenda sasa, dakika ni ya 15 kipindi cha kwanza, milango bado ni migumu. Hamza, Hamza nyuma tena huku, namna gani amepapatua mtu. Amepoteza mpira. Bado anao. Hey, shughuli wanayo, hatari na box. Wow, cheza vizuri. Ah! Desire. Watu walibaki wakishangaa. Walikuwa hawamtazami kama hili linaweza likatokea. Hinja kambi ashawahi kuchezesha. Ndio maana waga anafoka foka sana mpaka sauti inaendaga. Okay, ngome na butuli unagongwa kofi ile pale hatari. Ah, bado tabu ipo pale pale. Gonga chenga kwanza amekataa. Kigugumizi hicho. Bado anaangalia. Ataanza wapi? Anaanza nyuma tena huku. Obedi pembeni huku. 15 sasa anaangalia. Anacheza tena na Obedi. 1 2 ile. Unatolewa mje.
Umeona sasa? Amepoteza mpira, ni kama vile nilivyokuambia, wachezaji wanashindwa kuwa makini.
Wanakosa confidence eti.
Okay, anakosa confidence. Yani ana mpira, yani mpira anao. Mimi nashangaa, yani watu 12 wanagombania ka mpira kamoja, afu tena akipata tena anatupa. Alafu amepata nafasi ya kutupa anashindwa kutupa.
Inatakiwa afanyeje?
Inatakiwa makini tu, hamna jinsi.
Aya bwana. Ah, Woka huyo sport lady wetu eh. Anazidi kupendezesha. Anachambua mpira vizuri sana. Sawa na mtu aliyoko uwanjani ukiwa unatutazama. Kila kitu kinakwenda vizuri. Ya. Mali inaanza hapo. Oswa anauinua mpira ule pale unagongwa Eda. Tuliza vizuri Obedi. Pembeni tena huko amepoteza. Wanaanza sasa namna gani naye amepoteza nambari 16. Da. Ulikimbilia wapi brother? Jedone. Sogeza kule. Cheza kwa kichwa, shika vizuri goalkeeper. Hey. Walker. Hebu mweleze mtazamaji kile ambacho kilichotokea pale, ilikuwaje?
That's I told you, yani ni vile anakuwa kama ulivyoniambia kuwa anakuwa anamtishia yule ambaye anakuja na mpira. Kwa hiyo ndio maana anaamua kuchomokea. Sasa vile akichomokea unakuta yule kule tena anakuingia mwenyewe kule ndani kabisa.
Yeah. Inabidi afanye mbinu za uharaka sana.
Oh my God.
Amewekwa chini mchezaji wa Hodari. Refa anasema ni foul. Namba 5 kabisa huyu. Hatari kweli kweli. Sefania Twisabi. Gongwa vizuri na Michael. Sogeza kule na gonga kichwa cha chini chini. Atao kwa juu mbali unagonda. Shoot off target. Goal kick. Oh. Hey, hey. Aha, kwa Kolka.
Sema wanajitahidi sana. Walianza kwa kasi, pia kasi yao haijapungua bado. Ila nitatamani waendelee hivi hivi anavyofanya. Maana unajua ile unakuwa na opportunity ya kufanya kitu. Lakini kitu hakijatokea, yani sio muda wake. Lakini na imani muda wake utafika tu na watafanikiwa zaidi.
Asante sana. Haya, wanaanza tena, unagonga tumboni. Da. Sogeza boli ile pale katikati uwanja. Weka kizingiti lakini bado jaribu kufanya mpenyo ule pale. Hamza hatari anakwenda sasa. Zakayo. Nini? Mwamuzi ana tafsiri gani? Kila mtu anataka ajue kile ambacho amekwenda kukiamua hapa. Tafsiri kwamba aliunao mpira. Aliunao mpira mchezaji wa timu ya Club United, tafsiri ya mwamuzi Zakayo. Wawe naye makini sana, anatoroka. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale. Gonga mtu kikoi pale katikati ya uwanja. Inua huku akintafuta Zakayo, lakini upo speed sana mpira. Ni hatari kweli kweli. Dakika inakwenda 24. Dakika 24 za moto kweli kweli hizi. Vijana wapo makini. Wanataka wachukue pointi 3 za haraka. Dakika 90 zitakuwa dakika 90 za moto kweli kweli.
Okoa jahazi Janville pale tena imerudishwa na vijana wa Miracle. Sogeza kichwa, kichwa tena kingine cha kinumenume. Gonga tena huko namna gani? Sogeza huko akinitafuta tayari. Desire alikuwa tayari amekwisha otea. Mashabiki wanalalama kweli kweli. Namna gani? Mzigo mkiwa mzito kwa Michael anautoa nje. Ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Miracle. Wanarusha haraka haraka. Gonga chenga kwanza, anajaribu kutafuta mpenyo. Anadhibitiwa na mtoto wa Kirundi pale. Vuta ni kuvute foul. Cheza mazambi. Jedone. Watu wa Jetro Sport hawawezi wakaiombea mema timu ya Club United. Ndio maana utakuta mpira ukielekezwa upande wa Club United wanalalamika sana hapa.
Vile vile hata wale wengine Miracle nao waweza wakawaombea mema, maana hapa wapo kwenye uadui tayari.
Ya uadui lakini ushabiki.
Kila mtu anataka ushindi.
Sasa wa Jetro wanashabikia Warundi kweli?
Sasa unaanzaje?
Tayari hapo wewe sikia tu kelele zao hapo nyuma. Utapata kwenye jukwaa la pili hapo. Haya. Jedo shusha kintafuta Deza namna gani ameinua Ndaruga. Offside Deza alikuwa tayari amekwisha otea. Awe makini sana Deza. Yule shika kibendera hataki kupepesa macho. Yupo makini kabisa kweli kweli. Da. Hey. Hey. Mustafa Yasin anaubutua kwa juu sana huku. Fuata mpira ule pale. Yupo makini sana, hatari. Namba 7. Hatari! Niliwaeleza mapema sana. Nana alisema hawezi huyu. Kamigo Alphonse ameinua mashabiki. Dakika ni ya 27 kipindi cha kwanza. Tayari Club United wapo nyuma bao moja kwa Kolka.
Umeamini nilichokwambia?
Ya.
Nimekwambia mimi walianza vizuri na imani tu hawa watu lazima wafanye kile alichokusudia. Na tayari wameshaanza kukitimiza hapa. Kwa hapa tu tunaangalia. Hii unajua sana huu hapa ni mashindano yani. Mpira utabiriki pia ni mchezo. Kwa hiyo tunasubiri tu tuangalie kama watagomboa au vipi. Sema wanapambania, maana siku ile wao ndio walikuwa kabisa wamefungua ile nani dabi ya Karangamundu, tunakumbuka tena siku ile. Okay, kwa hiyo siku ile ilikuwa ni Hodari, Hodari ilikuwa kwanza kabisa ni dakika sijui sekunde 20 tu hapa tayari kitu kishaingia ndani. Kwa hiyo nataka sasa wafiche zile aibu ambazo walizipata siku ile.
Naam. Asante sana Hoka. Ngoma ilipigwa chini chini. Alishusha kwa chini chini goalkeeper. Alibaki akishangaa tu. Goalkeeper huyu Peter Abwe. Hehe. Haya bwana. Tusubiri tuone. Mchezaji machachari Kamigo. Majina yao hayaonekani vizuri hata kwenye list. Force, Alphonse Kamigo ameinua mashabiki dakika 27. Haya, wanaanza sasa. Wameitwa kati tena. Fantastic goal. Shusha fresh kabisa. Anzeni tena vizuri. Haya. Wasiwe na kinyongo. Zakayo. Acha pembeni tena hapa. Kwake Uwezo. Wamepoteza mali. Miracle sasa kugonga mtu kikoi pale Obedi. Anamwacha mwenzake anadumbukiza kule lakini unaokolewa vizuri. Namba 3 Martin. Unasogezwa. Wanaorudisha tena vijana wa Miracle. Martin anatoa mjo na kona wa kurusha kuelekezwa upande wa Club United. Jukwaa la mashabiki wa Club United baridi. Subiri tuone.
Miracle wanataka waoneshe kuwa wanaweza yani. Wakikumbuka siku ile tu sekunde 20 tu kitu kishakuwa ndani, wanaona ngoja leo tufanye kitu fulani ili watu heshimu kidogo na sisi tuheshimike.
Ya.
Sio upande wa Warundi, sio upande wa Hodari tu, hata kwa Kongo pia tunaweza. Hata kama Hodari imetupiga, lakini na imani kuwa tutavuka hapo, zile pointi 3 za msingi tutapata hapo.
Shusha mpira ule pale umetulizwa vizuri. Mali ipo pale pale. Namba 2 anashusha pembeni kwa namba 10. Hatari ndani ya box. Oho! Hatari! Shusha huku, wanashika vizuri kabisa pale da. Alitaka kuudokoa tena huyu.
Unajua
Elias Ndayisenga. Hatari, Desire. Shusha huku. Oho! Yasin! Kona. Kwako Olka.
si unaona
Awe na kumbuka kuteremka mapema sana.
sema shida ya wachezaji huwa yani wakiingiza ukwaju mara moja wanajisahau.
Yeah.
Wanajisahau kuwa mchezo bado unaendelea, dakika 90 bado hazijafika.
Kona la kwenda juu, goal kick.
Dakika 90 bado hazijafika. Huko anategemea sekunde.
Nusu sekunde na photo official.
Imeongeza dakika ngapi?
Ngoja tuone.
Imeongeza dakika moja.
Dakika moja. Hii. Mchezo hujasimama simama huu.
Kwa hiyo jumla dakika 46.
46 hizo waga hazihesabiki.
Dabi ya Karangamundu itakuwa imeisha hii.
Haya, wanakwenda dakika hizi za mwisho kabisa. Mkwaju, oh. Anapiga afu ajiamini kama alikuwa amekwisha kata tamaa vile. Na mashabiki wamekasirishwa kweli kweli na hicho kitendo. Hawajafurahia. Watamng'ata meno kwenye masikio huyo. Inaonekana asikii vizuri. Enzi zetu kipindi tunasoma. Hey. Ukikosea hivi unashikwa hayo masikio afu wanayakunja, unanyanyuliwa
Wanakunyanyua kupitia masikio.
kupitia masikio au wanashika mashavu. Nafikiri ulikuwa mchezo enzi zetu si kipindi tunasoma hii. Waloshindwa na shule acha washindwe tu bwana. Tulipitia mateso sisi. Hasa somo la hesabu. Haya. Half time kipindi cha kwanza kimekwenda kumalizika, dakika 45 za moto kweli kweli. Timu ya Miracle imekwenda kifua mbele kwa bao moja dhidi ya Club United. Tuje tuone kipindi cha pili au tuje kushuhudia yale ambayo makocha watakwenda kuwashauri wachezaji wao. Sipo mwenyewe bwana, nipo na Olka. Kipindi cha kwanza kimemalizika na tunataka tuje kuona kipindi cha pili. Nini ambacho ungeenda na washauri vijana wa Club United waje nacho ili waweze kupata bao?
Sema advice yangu kwao ni kuwa cha kwanza yule kiongozi ambaye ni ndio wanasemaga kocha. Okay. Kocha wao anatakiwa waelekeze namna gani ya kufanya. Maana walianza kwa kasi sana then wanaweza kawa wamechoka. Ila kwa mapumziko ya dakika kama dakika ngapi unasema?
Dakika 45.
Okay, mapumziko dakika ngapi? Dakika 15.
Dakika 15.
Kwenye dakika 15 wao washa survive kidogo, yani washa rudisha kidogo nguvu, wanakunywa maji nini ili wajue akija hapa ndani wanakuja kufanyeje. Si unaelewa tena? Maana tayari washapigwa ukwaju mmoja. Hivyo asilimia za kushinda mchezo ni chache sana. Maana unajua siku hizi ukipiga goli moja ni vigumu sana. Ni vigumu sana kuirudishia, yani unagomboa alafu tena unapiga, ni vigumu sana. Kwa hiyo inatakiwa huko wapate ushauri zaidi, then wakiingia waje kwa kasi ili waweze kushindana. Pia niongeze kwa Miracle, washashinda ndio, lakini inatakiwa sasa wawe makini. Sio sababu ushashindwa afu ushindwe kabisa kucheza kwa uhakika, unashindwa kabisa kusimamia nafasi yako ambayo ushaipata.
Yeah.
Unaona ushapata, unaona kabisa mimi
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Tayari vikosi vya timu zote mbili vimekwisha ingia uwanjani na refari Pilato wa mchezo bwana Alex anaangalia saa yake na mimi na cheki ya kwangu. Tuanze sawa bwana, hauna masuala ya kuibiana hapa. Ikiwa ni dakika ya pili na iwe ya pili kweli kweli, ikiwa ni ya kwanza na iwe ya kwanza. Haya bwana, Miracle wanaingia kifua mbele kwa bao lao moja ambao walipata kwenye dakika 27 iliyowekwa nyavuni na nambari 7 Defaults Amigo. Tayari offside umekwisha inasa hapa mchezaji wa Club United na kocha wa Club United tayari amekwisha inua vyuma viwili. Nataka wafanye hesabu, wanapasha hapa kigonga zile za homework waweze kuingia, labda wanaweza wakafanya maajabu ndani ya uwanja. Mbilinge mbilinge zile pale, mchezaji wa Club United amewekwa chini, si mwingine ni Zakayo. Kwa mbali sana namuona, hao nimekosea, si Zakayo, alikuwa Hamza.
nipo kazini.
Haya, itazame hiyo free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Miracle na ukuta umewekwa vizuri pale. Chonga vizuri mpira ule pale unagongwa eda hatari, na tayari yupo chini pale, amegongwa kiatu cha ushikaji. Nini tuone uamuzi ikiwa itakuwa free kick au amefanya mazambi. Le kapteni huyu wa timu ya Miracle tayari amekwisha simama, Miasienga Elias Walker. Umelitazama tukio au unasubiri utazame kwenye video ya marejeo?
Hapana, sema tu makini tu tunaangalia, sio kwamba eti mpaka nisubiri niangalie kwa video. Lakini sema mazambi yanatendeka sana. Kwa kama nilivyokuwa nimetoa advice kwa watu wawe makini, lakini nao makini haupo yani.
Tutakuweka ndani humu.
Hapana.
Kwa nini unakimbia?
Kaje ndani humu. Hii dabi mimi siwezi. Mimi nipo tu hapa kuchambua chambua tu yale mambo.
Punde tu mechi za watangazaji na wasanii zitakuwepo hapa. Wasanii na watangazaji watakuwa na mechi yao. Wawe tayari. Na muwe tayari kumuona Chazi Msambi akigonga namba 9 pale. Tangalia cheche cheche zangu zile. Nitazikumbuka tari. Shika vizuri kabisa pale. Ndikumwami Richard. Vyuma viwili vimenyanyuliwa vya Club United. Nambari 20 Clovis Saidi na Junior Juma. Subiri tu waone na wana viatu vizuri kweli kweli. Yupo chini, ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Club United. Club United wapo nyuma kwa bao moja dhidi ya timu ya Miracle. Miracle leo walikuja na pania kweli mchezo huu kwa sababu wasishuke au wasiondolewe kwenye mashindano. Mabadiliko kwa upande wa Club United. Amekwenda benchi kipande cha mtu. Vipi? Ni Martin Wilson. Hizi pesi na nani? Ni Martin. Ameingia nambari 20 Clovis Saidi. Na amekwenda benchi 17 huyu Uwezo Bendera. Ametambulishwa kwenye mchezo Junior Juma. Tusubiri tuione sabu hii nini ambacho itakachofanywa. Wanaanza haraka haraka, tuliza vizuri kabisa pale Junior. Wamekosea mpira. Bado mali wanayo. Gonga chenga kwanza, naacha pembeni huku. Twende vizuri kabisa hapa Clovis. Jonga pale lakini umekataa kabisa hapa. Mpanda wapi unakwenda wapi? Shusha boli ile pale unakwenda mjini wa kurusha kuelekezwa upande wa Miracle. Subiri tuone sababu hii ikiwa itazaa matunda. Chonga vizuri, mpira umegonga kwenye pakata lakini nini? Haya bado unakwenda vizuri Zakayo. Sogeza mali ile pale amewekwa chini. Refa anasema fair challenge. Sogeza kichwa kingine pale. Fullback huyu. Wanakwenda nao bado anaangalia ataanza wapi? Unaokolewa vizuri kabisa hapa na Hassan Mwaka. Sogeza kule lakini wanabutuliwa katikati uwanja. Wanakwenda kwa kasi kabisa Twisebe. Wamepoteza. Anakwenda sasa Zakayo. Anashusha mali ile huku hatari akimtafuta Hamza lakini wapi? Haya Clovis. Tuliza kwenye kichwa pale lakini mali imekwenda ovyo. Gonga kichwa. J Clovis anaanza pembeni huku. Pesi imekuwa fupi sana. Wanaanza tena vizuri. Namba 6 Obedi Yabese amepoteza. Hatari. Namna gani ya boksi. On oho. Ah. Desi alishikwa na kigugumizi ndani ya boksi. Zungumza Holka.
Kwa hapo walipeleka nani mpira vizuri, lakini bahati mbaya tuseme hawakuwa makini. Yaani walitoka walipewa mapumziko lakini bado hawajawa makini zaidi. Sasa bado tatizo ni lile lile.
Haya. Tayari ngome imekwisha kuja huku. Yeah. Aha.
Ni kona ya pili ya mchezo kama sijakosea.
Kipindi cha pili kona ya kwanza.
Kipindi cha pili kona ya kwanza.
Yeah.
Lakini kwa mchezo jumla kabisa ni kona ya pili.
Kona ya pili kwa upande wao. Haikuwa kona, nilikuwa ni mpira wa kurushwa.
Oh.
Inabidi unatumia ubuya, hauoni vizuri.
Shida ni moja.
Punguza mafuta akolie. Haya bwana. Changamoto kwenye kazi hazikosi. Rusha vizuri, tuliza vizuri kabisa pale Kause Chochi. Papato papato amedumbukiza akintafuta Desi Monga. Desire mchawi ni mwenye mbio na babatiza miguuni kwake pale, lakini anacheza na chaki mpira ule pale. Ulikuwa bado hujakwenda mje. Yupo makini kabisa mlinzi huyu Elias. Amebabatiza mtu. Chonga fyongo kabisa mpira ule pale, tuliza kwenye kifua. Hamza anamuona Clovis. Clovis bado anaangalia. Gonga chenga kwanza. Anashusha kidogo huku. Cheza ovyo kabisa Januan. Junior ndo bado ametoka benchi.
Sema namba 20 alitoa pesi nzuri sana kumpatia namba 8, lakini namba 8 hakuwa makini na mpira mwenyewe.
Ya Junior ni vitu vingi, sema tu hajaingia kwenye mfumo wa wenzake, maana ukiingizwa ndani unapewa dakika 5 za kusoma mchezo wa wenzio ili muweze kuja kushikana vizuri. Na hii siri ni sisi ambao tuliocheza mpira ndo ambao tunauifahamu, wengine wote hawafahamu. Offside amekwisha jenga banda Zakayo. Zakayo Ekiambatara amekwisha otea. Wawe makini sana hawa vijana. Da. Au nikasirika wanipe jezi hao. Niwapigie namba 9. Haya bwana. Wanavyoona ubonge tu tayari. Yeah, acha. Okay, ngome inasogezwa huku. Peter ameunasa vizuri mpira ule pale. Haya, wanakwenda sasa, hatari vijana wa Manchini kwenda Hamza. Hamza bado anaangalia ataanza na nani? Hamza bado anachekecha boli ile pale. Anaupakapaka rangi mpira ule. Hamza bado anao. Anajitetea namna gani, ameseleleka, umekwenda mje. Kona.
Imagine mpaka Hamza amepoteza huo mpira. It means kwa mapumziko kocha hakuwa makini sana kuwaelekeza watu wake.
Kuna wachezaji wengine kuelewa vigumu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha Hamza yeye hakuelewa?
Hamna, kuna wachezaji baadhi, sio yeye, ndio maana sijataja hata jina. Haya, kona hiyo inagonga kuelekezwa upande wa timu ya Miracle. Chezeni vizuri hiyo. Dumbukiza hapo katikati, inagongwa kichwa, unakolewa. Hatari, shuti bao! Nani alisema? Kause Chochi, Kausa Kwido ameinua mashabiki takriban 2000 wa Club United. Wamejishika kiunoni vijana wa Miracle, hawaamini wanachokiona. Utafikiri ni wajawazito vile. Unaambiwa siku zote bao sio mimba, ukipachikwa lazima uchechemae. Mashabiki wanafurahi kweli kweli, mashabiki wanainuliwa. Anaishabikia ile ya DRC, sio nani yule kwako kwako Olka.
Pongezi sana kwa namba 22. Pongezi sana kwa namba 22, maana alivyopewa mpira naona kama ameutendea haki. Pia pongezi sana kwa kocha ambaye kwa mapumziko alichukua muda mzuri sana kwa kuwafunza baadhi ya watu ambao walielewa. Naona sawa hapa ndo mchezo. Sasa hivi ndio imeenda kuwa derby sasa.
Ni hatari kweli kweli. Kwido amekwenda kusawazisha ball. Dakika inakwenda ya 10 tu. Hakuwa na maneno mengi sana. Dakika ya 10 kipindi cha pili. Ngoma ni 1-1. Imewekwa mkwaju mbali sana. Kausa Echochi alinyosha, wala hata hakupepesa macho wala hata hakuzuia. Ni hatari, tusubiri tuone. Mpira una matokeo matatu bwana. Nilisema mimi. Hey. Haya bwana. Okay, wanaanza. Wamesisimka sasa vijana. Gonga kichwa chini chini pale na watesa huyu. Yasini. Shika vizuri Ndiku Mwami. Gonga kichwa kizuri. Clovis. Sambaza upendo.
Namna gani Desire ameuacha kabisa. Yasin anacheza na golikipa, namna gani golikipa anapiga na dadada pale, navutwa jezi najaribu kuvishana kikoi, lakini tayari kipwenga kilikuwa. Peter anaanza vizuri hapa kwa beki Kisiki, anaubutua huku lakini unashikwa vizuri tena unarudishwa uwanjani. Hakuna mtu. Gonga kichwa. Refa anasema ni fair challenge. Usinitazame kwa unyonge bwana, simama. Hey, hawa watu hawa. Haya, kagongwa kiwiko mchezaji wa timu ya Club United. Ni nani yule? Subiri tuone. Yupo chini mchezaji wa Club United, lakini wa Miracle tayari amekwisha simama Justin Raphael. Na yeye pia amesimama, ameona si unyonge, anajaribu kunyosha mgongo wake ule. Matokeo braza ni 1-1. Dakika inakwenda ya 15 kipindi cha pili. Toa ngoma ile nje Diadone. Unakuja kurushwa na namba 3 Joshua Husda. Joshua Husda anarusha mpira ule pale. Foul. Free kick inachongwa kuelekezwa upande wa Club United. Hivi hapa kwetu mwisho wa kustafu ni umri wa miaka mingapi? Kustafu soka kabisa, mimi leo natundika ndaruga, sitocheza tena. Maana naona na vigogo wamo.
Mpaka ufikie yani ufikie wakati wa kushika kale ka mti kale wanakaitaga vipi? Labda ukiwa unashika mti ndio unastaafu, lakini kama una nguvu zako kwani usifanye kazi?
Haya. Amesimama Sadiki Michel. Na ukuta unawekwa vizuri pale. Bwana Peter, chonga mpira ule hatari, gonga kichwa. Manusura ugonga mlingoti ule pale. Kwako Olka.
Naona vijana wanajitahidi, hawajasahau walichokifanya.
Haya.
Kwa fikisi wazikosi kwa kila ambaye anajitahidi kuendesha dabi vizuri, au sio?
Kweli kabisa. Mabadiliko kwa upande wa Club United. Amekwenda benchi. Desi ametambulishwa kwenye mchezo nambari 10. Ombeni huyu. Haya, itazame kona. Ni free kick, sorry. Chonga vizuri Junior, chezwa header. Bado hatari na nyosha. Goal kick, shoot off target. Mbeni huku. Wakenda Ishimie. Anauinua vizuri. Jasin. Sogeza huku, hatari. Namna gani? Oh! Offside. Offside. Defense Amigo alikuwa tayari amekwisha otea. Na mashabiki wa Miracle walikuwa tayari wamekwisha ingia uwanjani. Hey. Kwako Walker. Uliona hii?
Hiyo hapo nimeona vizuri. Sema Justin pia anajitahidi sana kwa kumpa mwenzie pasi, ila Nani walizembea japokuwa alikuwa ipo offside. Unajua watu wengi wakiwa offside anakuwa haelewi kwa ipo offside.
Lazima ufuate kwanza.
Inatakiwa afuate tu asije akaishia njiani kwa kukosoa, yaani anajikosoa mwenyewe, lakini inatakiwa tu aende. Anajua hapa nimekosea, lakini inatakiwa tu aende.
Yeah. Asante. Offside. Utasema, utalalamika, utakwenda kulia, kushoto, tayari imeandikwa ni offside. Tena na kalamu ya chuma.
Sema leo anachokifanya.
Alielewa ndio. Peter Abwe alibaki anashangaa. Alafu jamaa anapiga za chini chini huyu. Da. Hey. Shika kibendera anakwenda kuzongwa zongwa. Inabidi makamanda waelekee kule. Na kikao cha dharura kinafanyika pale. Shika kibendera na referee.
Anatinga huko.
Referee anaamua nini?
Kuna mtu akija hivi anakuwa anamsumbua Sele huko.
Hey. Oho. Referee nini? Subiri tuone. Zima. Hey. Haya bwana. Dakika inakwenda ya 4.
Unahisi inatokana na nini lakini? Mtu anaanguka kwa makusudi.
Watu hapo wanahaha. Mashabiki wa Club United hawatamani hichi ambacho kinachotokea hapa. Lakini ndivyo mpira unavyosema. Mchezo ni mkali sana kweli kweli huu. Ngoja tuone. Wamebaki mtu 9 hawa. Shika kibendera ametupa utepe. Hili linamaanisha nini hili? Shika kibendera amekasirika, utepe ameuacha wapi? Dakika zimeisha, angeenda kumalizia. Shika kibendera amekuja kifua mbele. Vipi, umeishia hapa au vipi? Alex ambaye ndiye Pilato wa mchezo anabaki anajishika kiunoni, anakuja kwa Kamisa, anamuuliza ni nini mzee, kwa nini umefanya hivyo? Mimi namtuliza hapo, ananiambia tulia. Ni mtu mzima kweli huyu Alex. Ni kuniambia hamna bwana, mimi sasa kaendelea. Hamna. Alafu anapigiwa makofi kama kaingiza bao hivi.
Okay, naona amechukua sheria mkononi, amejichukulia sheria mwenyewe baada ya kutokusikilizwa. Bila anavyoamua, anavyomwelekeza referee, anaona asikilizwi, akaamua basi aje huku, aachane na mchezo, maana anaona atendewi yake. Yeye anasimamia upande wa haki, lakini anaona kama referee hatendi haki. Kwa hiyo anaamua kuja huku, aachane kabisa na hizo mambo. Unasemaje hapo? Unaweza kaiongeleaje hiyo kitu? Kutokana na vile ambavyo ulikuwa unatafsiri tafsiri sijui nini.
Ili tukio sio la kwanza kulishuhudia kwenye uwanja. Kuna siku nyingine sijui ilikuwa timu gani ile walikuwa wakicheza, nafikiri kama ilikuwa final, nafikiri Mashauri ndio alikuwa ni mwamuzi wa kati. Kuna mshika kibendera mwingine naye alilalamika hajatendewa haki, akakitupa chini, alafu mwenda pole akaja akasimamia ile nafasi. Anarudishwa tena. Kamati ya busara imefanya kazi. Anasema mara tatu, mara tatu mimi naamua, anakataa.
Soka letu linakwenda wapi? Haya,
Hapo nataka kumaanisha changamoto zinakuja kwa ajili ya kutufunza, lakini naona kama referee kwa changamoto ambayo anaipitia yule mshikaji Alex, lakini hajifunzi chochote. Kwa hiyo ndio maana aliamua kutupa zake kibendera aje. Sema narudi pale, lakini kama hataki.
Ya amerudi kishingo pande tu akamalizia hizo dakika. Lakini ni swala la wao kukaa chini na kulitafakari hili swala lisiwe linajirudi. Angekuwa wewe ungefanyaje? Haya, shika kibendera anatembea na yeye anasubiriwa. Haya bwana, Afrika shida. Matatizo ya watu wanaokula ugali. Haya, free kick nyingine, golikipa kama makini, sigonge tena mtamba panya. Tazama free kick nyingine. Haya, moja, mbili, tatu, anajiandaa tena, achia mkwaju kwenda kwenda mje. Muda wote mchezo unaweza ukamalizika, na mchezo umemalizika, ngoma draw 1-1. Timu ya Miracle wamechukua pointi 1 na timu ya Club United na wenyewe wamechukua pointi 1. Imekwenda hivyo tayari, ubao umeandika hivyo. Ilikuwa kandanda kali kweli kweli, lakini walimaliza nusu wakuwa tena mtu 10 timu ya Club United baada ya mchezaji wao kuonyeshwa kadi nyekundu, Bwana Ombeni. Ulikuwa na mimi muda wote dakika 90, Chazi Msambi Lengelela, nikiwa na Walker Sports Lady. Bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.